Tena karibu tena, ni siku nyingine ya Ijumaa tunakutana baada ya mapumziko ya sikukuu ya Eid al-Fitr. Siku ile tunakutana tena tukiwa tunatoka kwenye Sabasaba, tukiamini kabisa kwamba sasa tuko tayari kurejea kazini na ili kujenga nchi. Nikutakie wewe ambaye ulikuwa katika Ramadhani kusema kwamba Eid Mubarak, lakini sasa tunazungumzia maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yetu leo hii asubuhi nikiwa na shehe wangu ambaye nimekuwa naye mwezi mzima kabla mwezi mtukufu na baada ya mwezi mtukufu, na sasa tumetoka hapo tunazungumzia maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tunataka kuishi maisha gani, mpenzi mtazamaji? Mwezi mzima tumekuwa kwenye toba, mwezi mzima ambapo tunaambiwa shetani alikuwa amewekwa gerezani, amefungiwa na sasa ameachiwa, maana yuko mtaani na sisi tuko naye huku. Wale walikuwa kumtembelea akiwa kifungoni, naamini kabisa wamehangaika naye kwa siku ya jana na juzi, lakini tukiamini wale ambao walikuwa wamesomea toba ya ukweli, basi watakuwa wamekuwa naye mbali kabisa. Na sasa tunazungumzia maisha haya. Je, vitabu vitakatifu, kitabu cha Qur'ani na vitabu vingine vyote ambavyo vinahitaji mwanadamu anayekumcha Mola wake, je, ni maisha gani atakayo kuishi sasa baada ya mwezi huu mtukufu Ramadhani? Ustadhi wangu Hamza Izi, yeye kutoka Misugusugu Kibaha Pwani, amekuja kunena na mimi tena na kukumbusha wewe mpenzi mtazamaji ambaye unaweza kuwa ustazi ama shekhe na unahitaji kuja kwenye kipindi kama hiki siku nyingine, tafadhali namba za kuwasiliana na mimi bila shaka zinafahamika, fanya hivyo ili kuzungumza. Lakini wengine wote ambao watapenda kufika hapa kwa lengo kubwa la kuzungumza na mimi kupitia kituo hiki cha televisheni, hasa kipindi hiki cha Baragumu Live, tufike hapa tuzungumze. Lengo kubwa la kipindi ni kufundishana, kuelimishana na kupeana miongozo iliyo sahihi katika kuishi na hali kadhalika kutii sheria za nchi katika kile kinachozungumzwa, kwamba tunaamini kwamba mamlaka zote hapa duniani ambazo zimeingia kwa haki zimewekwa na Mungu, na tunaamini kabisa kwamba tuna uongozi ambao wa haki na umewekwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kuna sheria za nchi tunataka kuzifuata, hali kadhalika sheria za Mungu. Haya, ustazi, nikukaribishe. Tunazungumza hapa maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unadhani sisi Waislamu tuishi vipi? Tuishi vipi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tumeona kwamba tunaweza kujikinga na kujiepusha kwamba katika mwezi mtukufu, lakini sasa tumerejea. Karibu.
Asante. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia kuwa na afya nzuri kabisa siku hii ya Ijumaa, siku tukufu kabisa kwa wiki katika umma huu wa Kiislamu. Tunaitukuza sana siku ya Ijumaa. Lakini pia rehma na amani zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndio mwalimu, ndio muasisi wa imani hii ya Kiislamu katika huu umma huu wa mwisho. Kama mada yetu ilivyohudhurishwa ni kwamba tunataka tujadili maisha baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla hatujaingia katika mada yenyewe, ni vizuri tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa shukrani nyingi ambaye katujalia kumaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa Ramadhani ni zawadi kwa umma huu, kwa watu wote ambao wa kizazi hiki. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu aliuleta kama zawadi. Mwaka, jumla ya miezi katika mwaka ni miezi 12. Lakini Mwenyezi Mungu akachagua katika miezi 12 uwepo mwezi mmoja wa watu kwenda chuo. Chuo hiki cha watu kujifunza na kutafakari maisha yao, kwa nini wako hapa duniani na nini kinachofuata maisha baada ya maisha haya ya duniani. Kwa hiyo tumeutumia vizuri huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faida kubwa ambayo inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ibada zile za lazima za faradhi unazozifanya kila siku zinakuwa zinapandishwa daraja, unalipwa mara 70. Ukiswali swala moja unaandikiwa kama umeswali sala 70 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ukifanya ibada za khiari za sunna za Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, unakuwa kama vile umefanya ibada ya lazima ndani ya mwezi mtukufu, katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa furaha, ni mwezi wa kheri nyingi zinazopatikana. Lakini mwezi umekwisha. Kwa waumini ni masikitiko, kwa sababu tuna zile rehma zilizopo ndani ya mwezi wa Ramadhani sasa tumetoka, tunaingia katika kipindi kingine cha mapambano. Lakini kwa shetani Ibilisi, yeye amefurahi kwa sababu alikuwa amewekwa katika minyororo, kafungwa. Bosi alikuwa kafungwa, sasa walikuwa wamebaki mawakala, hawana kiongozi. Sasa bwana huyu kafunguliwa, na siku zote akifunguliwa anakuja kwa hasira sana. Kwa hivyo lazima tuangalie Namna gani tunaweza tukaishepu jamii yetu ili bwana mkubwa baada ya kufunguliwa asije akatudhuru, akaidhuru jamii yetu, akatuharibia neema na amani tuliyokuwa nayo hapa duniani. Lakini pia nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au Waislamu wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari hii katuunganisha. Imekuwa mara kwa mara tunafungua au tunafunga kwa kutofautiana. Wakati wa kufunga tulitofautiana, kuna waliotangulia na kuna waliofunga baadaye. Lakini neema kubwa ya mwaka huu ni kufungua wote kwa pamoja. Juzi ulimwengu mzima ulikuwa unamtukuza Mungu kwa takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Watu wote duniani, maana yake ni kwamba Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kila sifa njema zote ni za kwake. Hayo ndiyo maneno ulikuwa unasikia asubuhi kwenye vipaza sauti, ilikuwa ni kumtukuza, kwa sababu Mungu amesema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, walitukmilu iddata walitukabbirullah. Mnapomaliza kukamilisha ile idadi ya siku 29 au 30, kinachofuata ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuunganisha, na hili ni somo kwetu sisi Waislamu kwamba sisi Waislamu ni kitu kimoja. Sisi Waislamu ni umma mmoja. Qur'ani ni moja, Mungu ni mmoja, mtume ni mmoja, kibla chetu ni moja. Sasa kwa nini tutofautiane? Kwa hiyo Mungu ametuonesha kwamba sisi ni wamoja na akatuachia jukumu la kuulinda huu umoja wetu. Lakini pia niwapongeze Waislamu wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri. Kwa hivi sasa wamezaliwa upya. Yaani hawana dhambi hata hii, labda kuanzia jana. Lakini aliyefunga mwezi wa Ramadhani vizuri kwa kufuata taratibu zote alizoweka Mwenyezi Mungu na tulizofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuwa kama amezaliwa upya, kwa sababu funga inaunguza dhambi zote kwa mwenye kufunga. Juzi katika baraza la Idi, haya maneno aliambiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, akaambiwa kwamba watu wamesamehewa, dhambi zimeunguzwa. Sasa naye akasema, mimi sikufunga bwana, ila natamani sasa na mimi nije nifunge angalau na mimi tu dhambi zangu niziunguze unguze kidogo. Kwa hiyo naamini naye katika mwaka ujao kama tutakuwa hai, basi naye atakuwa ni miongoni mwa wale watakao support katika kufunga. Kwa hivyo kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad SAW kwamba man swama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani wa ihtisaba na kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anamsamehe madhambi yake yote aliyoyafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kaka Albert, sisi saizi tumezaliwa upya. Tunamshukuru Mungu na tunaomba atudumishe katika imani na matendo yote mema ambayo tuliokuwa tukiyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tumemaliza. Nini kinachofuata baada ya mwezi wa Ramadhani? Ndiyo hasa kusudio la mada yetu. Sasa ni vizuri tujue kwa nini tulikuwa tumefunga.
Haya, wakati wa kuzungumzia kwamba tumemaliza kufunga sasa, ni nini kusudia kwenye kufunga? Nikumbushe mpenzi mtazamaji ambaye ndio kwanza unaungana na sisi hivi sasa, kama ndio unafungua TV yako, kipindi hewani Baragumu Live. Baadaye tuzungumza hapa ni maisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunashukuru sana wadhamini wetu, sio wengine hawa ni REA. REA ni mamlaka ya nishati vijijini ambayo inahakikisha kwamba inatoa huduma za nishati kwa watu ambao vijijini kwa bei nafuu sana. Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatia kipindi hiki sasa na vingine ambao tutawaita wadhamini wetu kuja hapa kuzungumzia mikakati na majukumu makubwa ya REA yanafanya kitu gani. Karibu sana. Tuendelee sasa.
Asante kaka Albert. Tunafunga kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsa, Uislamu umejengeka juu ya mambo makubwa matano. Kikiharibika nguzo moja ikiharibika, lazima ile nyumba inaanguka. Sasa miongoni mwa mihimili mikubwa ya uhai wa Uislamu ni kufunga siku 29 au 30. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza lazima faradhi ya watu kufunga kama Mungu alivyosema, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini ni lazima kwenu kufunga. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza agizo la Mungu la sisi kutimiza katika nguzo ya nne, nguzo ya Uislamu. Lakini sababu ya pili ni kupata uchamungu, la'allakum tattakun, ili tuwe wachamungu. Sasa hili ni chuo tunakuwa tumeenda kwenye kozi, ni kozi maalum katika miezi 12. Mungu katupa siku 29 au 30 tukarecreate, turudi tufahamu lengo la maisha.